Umekipata kitu gani kutoka kwenye zile ambazo wewe umekuwa ukifanya diss track muda mwingi, umekuwa ukizitoa zile na zinaenda viral sana kwenye trend, imekuwa ni kawaida ukishatoa ngoma za namna hiyo. Rapcha katoa, Dizasta kamjibu, wewe umekuja umetoa ya kwako. Ni hii competition ya rap battles imekuwa nzuri sana kiasi kwamba kila anayetoa kwa ajili ya kumdiss mwenzake zinaenda viral. Mziki wa diss track wa hip hop kibongobongo unaweza kawa ni una manufaa sasa hivi sana, kwa sababu mtu akitoa ngoma zake zingine inaonekana kama haziendi sana, ila akishatoa diss tu upepo wote wake. Diss track sasa hivi zimekuwa zina impact sana kwenye game ya hip hop.
I think that's hip hop. Hiyo ni milele yote inakuaga hivyo. Siku zote hata story kwenye ukiangalia story ambazo zinaendaga viral kwenye labda kwenye magazeti, kwenye ma TV, kwenye ma radio, stories zinazoendaga viral ni stories za watu ambao wanakuwa wana mikingamo, wana mikinzano, kunakuwa kuna upande moja na mbili. Umeelewa? Kwa hiyo naona ni vitu vya kawaida, ni kuoneshana tu kwamba watu wana talent, inabidi talent zionekane kwa kudisiana, kuchanana, kuwekana vina, kuongea vitu vyenye fact ambavyo vitachekesha watu, vitafurahisha, vitaburudisha. Mwisho wa siku ni kufikisha sanaa yetu mbele za watu, watu waone sanaa zetu, mambo mengine yaendelee. Dunia ya leo sio lazima watu wapige shows. Namna kama hii unaweza kuwa unatoa mangoma yako yanauzika, unatoa mangoma yako yanauzika, kibunda kinaingia, maisha yanaendelea kwenda. Sio, umeelewa? So kwa hiyo hata sisi tunapokuwa tunafanya hivi, haufanyi kwa sababu unafanya kwa sababu unataka sifa. Hapana, tunafanya this business. Umeelewa? Yeah man.
Kwenye nyimbo yako umesema kwamba Rapcha unayemjua wewe ni Joh Makini.
Ila sio sababu ya kumkosea P-Funk Majani adabu.
Hiyo ilikuwa inamaanisha nini?
Anamaanisha kwamba uwezo, unajua kuna mtu anaweza kuwa anajiita jina afu unakuta uwezo wako sio hilo jina. Ya nilichokuwa namaanisha.
Kwamba Rapcha hana uwezo wa lile jina.
Sasa hiyo ndo watu ambao wanasikiliza sasa wasikilize, afu kila mtu achambue kulingana na atakavyoelewa. Kwa sababu unajua mimi naweza nikawa naandika wimbo na maanisha kitu kingine kabisa. Yaani kitu kingine ambacho hata mwenyewe mtu anaweza akanieleza maana ya yeye alivyoelewa, mimi mwenyewe nikabaki nashangaa kwamba mimi sijamaanisha hivyo, lakini it's okay. That's why before sijatoa ule wimbo nilisema ninataka nitoe wimbo, lakini sijui mtaichukulia kama diss, sijui kama mtachukulia kama compliment, sijui mtachukulia kama mawazo, mtajua wenyewe. Yaani mimi ninatoa. Yaani hicho ndo nilichokuwa namaanisha.
Kwa hiyo hapa mimi na wewe tukisema tuchambue sasa kwenye zile 1 2 3 ambazo zinaonekana, ile Rapcha hadeserve kuwa na lile jina au jina ni kubwa, ilikuwa inamaanisha kwamba Rapcha huyu ambaye tunayemjua sasa hivi jina lake kama yani amebeba jina kubwa ambalo ameshindwa kulifanyia kile ambacho kinatakiwa, au ulikuwa unamaanisha nini?
I think it's okay. Yaani kwamba mimi nafikiri watu waende wakasikize Sisi Sio Marafiki, wataelewa nini namaanisha. Sababu ule wimbo huwezi kuuchambua au kuelewa kwenye kipande kimoja kimoja. Ukisikiliza mwanzo mpaka mwisho ndo utanielewa kwamba au jamaa alikuwa anamaanisha kitu moja mbili tatu. Wachawi ni baadhi ya masela tuno chill now. Fake masnichi wakachill kwao, ambao feel pain yako toke feel yao, wanaong'ang'ania udingi na hawapita yao.